Tunasomewa sira ndani ya kasida, tunapata mawaidha ndani ya kasida, tunapata burudani. Wewe kwa nini usione raha? Kwa nini usijisikie? Kwa nini moyo wako usitulie? Unakuja kutulia kwenye moyo. Khadija Kopa zungusha, zungusha, Khadija Kopa zungusha. Kipindi hicho anayeimba Khadija Kopa zungusha anamuimba mama yake mzazi. Hiyo kuzungusha sio achukue kitu labda hivi akizungushe hivi, sio maana yake. Anakusudia Khadija Kopa asimame amnengue kiuno. Inna lillahi. Wewe unapomheshimu mama yako unaweza kumwambia mama yako mbele za watu, unamuimba mama yako anengue kiuno, wewe unaweza wewe? Lakini kijana wa Kiislamu naye ameitwa jina zuri, Zuhura. Kaona jina hili Zuhura yao, akajiita nani? Amjui, eh? Akajiita nani? Haya, sasa Zuchu ndo nini? Zuchu ndo nini? Wanamtafuta Mwenyezi Mungu na watamkuta tu siku moja. Wallahi wataenda motoni hao vijana. Ni vijana wa Kiislamu, wasipoangalia wataenda motoni. Tumuombe Mwenyezi Mungu awanusuru vijana wetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu avinusuru vizazi vyetu visije vikawa kama hawa ambao wamepita. Lakini nao bado kwa kuwa wako hai, wana nafasi ya kutubia na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hivyo bila kupoteza muda, mimi sikutaka nizungumze isipokuwa nilikuwa nasherehesha kasida. Mzungumzaji ni Sheikh Ramadhani, muda huu anayepanda hewani kwa ajili sasa ya kuzungumza nanyi. Tumsikilize mtoto huyu ujumbe wake inshallah. Wale ambao tuko mbali tusogee karibu, kwa sababu leo kuna zoezi kubwa, kuna zoezi ambalo